Yes, kila tarehe 8 ya mwezi wa tatu dunia inaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Leo kwenye kilinge cha kimichezo tunakwenda kumtazama mwanadada Barbara Gonzalez Martin ambaye ni mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha Simba. Huyu hapa kwanza akizungumza historia yake fupi kabla hajaingia ndani ya kikosi cha Simba. Alipita wapi na alisoma wapi? Je, ni raia wa nchi gani? Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez ni Mtanzania, nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Mamangu alikuwa Mtanzania, ametangulia mbele ya haki hivi karibuni. Babangu alikuwa Mkolombia. Nimemaliza masomo yangu hapa Tanzania, nimeenda kusoma New York chuo Economics and Political Science. Nilivyomaliza kule nilienda London, London School of Economics to study Development Management. Nilivyomaliza nilirudi nyumbani kufanya kazi Deloitte. Deloitte nimekaa miaka 3. Nilivyomaliza Deloitte niliamua nijiunge na Mo Dewji Foundation. Nimekaa kule kama head of foundation pamoja na chief of staff to Mohamed Dewji. After 6 years nilipata nafasi ya kuwa CEO wa Simba almost 2 years ago, ndo nilipofika hapa. So today I am the CEO of Simba Sports Club, the biggest club in Tanzania.
Hongera sana.
Huyu ni Barbara Gonzalez akizungumza historia yake. Je, ni changamoto gani ambazo amekumbana nazo kwenye upande wa michezo toka ingie kuwa mkurugenzi mkuu ndani ya kikosi cha Simba?
Kwanza ni kutoaminiwa na watu. Unajua tasnia na industry nzima ya mpira wanadhani kwamba only men can do this job. So kubadilisha ile perception ya watu kwamba wanawake tunaweza kuongoza, wanawake tuna uwezo, wanawake tuna weledi na tunaweza kuadd value zaidi kwenye mpira. So ilikuwa changamoto ya kwanza. Alafu baadaye ni kumanage expectations. Unajua mpira sio kama industry yoyote. Kila siku kuna pressure, kila decision inafuatiliwa, inakaguliwa, kila mtu anauliza how, why. So kuongoza sio tu taasisi, ni kuongoza taasisi ambayo inaendeshwa na pressure, na kila unachokifanya it's pressure, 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 pressure. But I've proved people wrong.
Yes, changamoto ambazo amekumbana nazo Barbara Gonzalez. Je, anaweza kadhani ni tukio gani ambalo hawezi kuja kulisahau kwenye uga wa kimichezo toka awe mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha Simba? Huyu hapa tena Barbara Gonzalez akizungumza matukio ambayo yamemkumba, lakini kuna tukio ambalo lilimgusa na hata kuja kulisahau toka awe mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha Simba.
Ya kwanza nilivyoanza hii kazi ilikuwa ngumu sana. Ngumu kwa sababu tunapokuwa vijana tunaingia kwenye Instagram, haujawahi kuface ile pressure na ile cyberbullying. But unapoenda kule mbele unajifunza kwa wenzako, unajifunza kwa watu ambao wamekaa kwenye siasa muda mrefu, unajifunza kupitia watu ambao wameongoza taasisi kubwa. Unaongea na watu kama Jokate na watu kama Mheshimiwa Ummy walichokipitia, alafu unajigundua kwamba ile cyberbullying kikubwa isikuaffect. Kama ikianza kukuaffect, unazima mitandao. Unafanya cold turkey, switch off, just block. Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu hawajui kazi yako, hawajui unachokipitia na hawajui changamoto ya kuongoza ile taasisi. So mwisho wa siku wanapokubully, wanabully kupitia 1% of your lens ambao public ndio inaona. But mwisho wa siku the only way to be away from cyberbullying is just to block yourself. Don't engage. Ukiona comment, usisome comments, usisome mjadala wote unless ni kitu muhimu kwako.